KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Ule mfululizo wa KASACO Aid unaendelea, mfululizo wa kusaidia kama tulivyofanya na kama tunavyoendelea kufanya, na moja kati ya wanakijiji ambao walibahatika kusaidiwa katika ule mgao wa chakula ni huyu hapa mbele ya kamera, na pia akawa ametoa ombi la kusaidiwa kutokana na hali ya mazingira ambayo ipo nyumbani, analala gizani na vitu kaa hizo. So kama kampuni, kama shirika, mwenye president mwenyewe au tuseme CEO, founder na mwasisi wa KASACO Media amejibu kwa lugha ya kitaalamu tunasema imefanyika, na amejibu kwa kutoa msaada wa sola, betri na waya pamoja na taa za kuwasha ndani. Yuko hapa bwana, niko na mtu mmoja anaitwa Mtumishi. Si unaitwa Mtumishi?
Ndio, naitwa Mtumishi Kaugusi Mbikwa, nadhiri mtume wa Mwenyezi Mungu wa mbinguni na milele na milele. Yes, Yesu Kristo Kaugusi Mbikwa.
Amina. Amina, amina, amina. Yes. Leo hapa bwana tunakupa sola. Mkurugenzi Kashindi Sangani Baba Feza Chile amekutumia sola, betri pamoja na taa. Naomba vije kwanza hivyo vitu. Sele tusaidie hivyo vitu. Tusaidie kwanza vionekane. Tusiuziane mbuzi kwenye gunia. Aha. Yes, na hapa ndani bana na hizi hapa. Taa mbili hizo hapo. Kuna nyaya hizo hapo za kuwashia ndani. Kuna waya wa sola huu hapa na mikasi hii ya kuweka kwenye betri yako hapa. Sijui sasa wewe kama wewe baada ya kupokea mzigo unaongeaje? Una nini la kumwambia kiongozi wetu?
Mimi ninaweza nikaombe kwanza kidogo na namshukuru na Mwenyezi Mungu wa mbinguni na milele ubariki kwa kuwa neema na baraka iwe pamoja na yeye pale pote atakapotafuta na imani yake pote, naye umjalie awe na roho nzuri na hata mbinguni pia umsaidie kuwa na uzima mbinguni na milele na milele. Amen.
Amina, amina sana mtumishi. Hivi vitu bwana ni vya kwako. Nenda uvichunge vizuri, usilale gizani tena, sawa? Wezi wasikuibie, uwe makini. Ukitaka kutoka unaingiza sola yako ndani, unabana na kufuli, si ndio?
Ndio, nashukuru sana. Kwa hiyo ila ningehitaji kitu kama vile maelekezo. Hivi vyote mimi siwezi weza kuvibananisha kama vile sola na kunifungia nyaya kwenye mataa na pia kwenye mnanielekeza mnisaidie kwa kuwa vyote kama fundi kunitengenezea tu, ndio ningeshukuru zaidi.
Haina shida, tuna wataalamu hapa. Omi yupo, Omi yupo, tutaenda naye mpaka nyumbani, atakufungia sola vizuri na kila kitu, tutaenda naye.
Mimi mtoaji kama mtoa msaada nimemshukuru tena mara 10 kabisa. Tena aendelee kuwa na roho nzuri na atapata baraka nyingi tu, naye na msaada pia atasaidiwa sana tu.
Yes, bana, safari inaendelea. Sasa tunaenda kwenye kufunga nini? Tunaenda kwenye kufunga mtambo wenyewe nyumbani, mambo yaende fresh, au si? Usitoke.
Ukulu Kasavu TV. Yaani musini mbona kamera. Ambi Lukulu Kasavu. Biba paro nyama nyama aba te te te. Anaweza kateremka sasa.
Akaiguzi wachomesha.
Kasako Kasako.
Ushile malalamiko kwezi.
Abachukuru wandi bi. Obogo shukuru nos.
Tayari bana, tumefika hivi. Tumefika kwa mtumishi, sawa? Na kazi ni moja tu, kuhakikisha mtambo umefungwa na unaanza kufanya kazi leo. Humu ndani na makorokoro yote ambayo yanahitajika. Mi ni fundi bana. Njoo twende hivi sile.
Aikuzi.
Tupatie kisu. Tupatie kisu. Weka hapo, weka hiyo betri hapo. Leta kisu tu. Leta kisu. Weka hiyo betri hapo. Hapa tuna unlock, ndo wanasema. Tuna unseal, tunatoa, tunafungua. Kitu bado mpya ishe. Sele, onyesha vizuri. Onyesha vizuri. Kitu mpya Oceanic Solar wati 50. Safi sana. Na ebana, kama ulikuwa haujui, huu ni msaada kutoka kwa mkurugenzi mtendaji CEO, Chief Executive Officer wa Kasaco Media, ndugu Kashindi Sangani Baba Feza, ndo amewezesha mchakato mzima huu. Ya popote ulipo mwanafamilia, mpigie saluti. Mpigie saluti. Kitu hii hapa, kula chuma hicho.
Kasaco TV ya shukuru sana.
Sawa, sasa Njeda nadhani ni mkali wa hizi kazi. Hem, njoo basi tumwezeshe huyu mwanetu hapa. Positive hii hapa, negative hii hapa. Nyaya hizi hapa na kisu hiki hapa. Zungukia huku Sele, zungukia huku au tukugeuzie huku. Tusubiri. Njeda, angalia kule. Yeah.
Kata tu na kisu.
Weka hata tu hapa, sio na kisu cha mtumishi sio kikali.
Ingiza hivi, ingiza hivi.
Kitu hiyo. Sola baba, mali safi hii. Eti mtumishi.
Kasa.
Leo na utalala kwenye taa, si ndio?
Nitalala kwenye saa. Nashukuru Kasaco TV kunijalia, kunisaidia mwangaza, sola na betri na umeme grupu vyote na nyaya vyote amenipa. Namshukuru sana na Mungu ambariki sana. Nimesema abarikiwe baraka nyingi sana.
Baraka nyingi, yani abarikiwe mpaka achanganyikiwe.
Hata msaada sana watu watamsaidia tu, kwa sababu unatenda mema, lazima unapotenda mema utarudishiwa mema tu. Nashukuru Kasaco TV sana.
Asante sana mtumishi.
Asante. Asante sana, nashukuru sana.
Yes. Mchakato unaendelea. Na nyuma ya kamera bana yupo Sele anahakikisha haya mambo yanapita mubashara. Yeah.
Washa tena.
Mtumishi ameletewa umeme she. Yes, nadhani shughuli imeisha. Mtambo umeona, umesukwa, umefanya kazi, mwanga upo wa kutosha, kila kitu kipo cha kutosha, na umemsikia mwenyewe mtumishi alivyosema kwamba ameshukuru sana kwa msaada aliopewa kutoka kwa mkurugenzi wa Kasaco Media ndugu Kashindi Sangani Baba Feza. E bana, nisikuchoshe sana. Hivi ndivyo tulivyozoea kufanya, na mkono unaotoa ndo mkono unaopokea always. Labda ana salamu za kukusalimia hapa mwishoni mwishoni kabisa kabla hatujaondoka.
Ndio nakusalimu sana Kasaco TV, nashukuru sana mtoaji, mpanaji unayosaidia. Nakushukuru sana, na kwa hiyo sifa nzuri, utakuwa na sifa na baraka nyingi tu. Mwenyezi Mungu wa mbinguni na milele na milele atakusaidia sana, na nadhani utabarikiwa sana, baraka nyingi sana.
Yes, asante bana. Mimi naitwa Raston Foji, nilikuwa na Mjeda kwenye hii kazi, lakini pia nilikuwa na Sele Mwamba nyuma ya kamera. Mimi nakushukuru, tukutane wakati mwingine.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.